Baba mwema na Mungu uliye hai, Baba Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa rehema na pendo lako ambalo limekuwa likitenda kazi juu ya maisha yetu. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa neema yako Baba umetujalia neema ya kuwa na pumzi yako ya uhai, umetupa neema yako ya wokovu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kutukirimia hivi tulivyo Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tazama ni majira mengine mazuri ambayo Bwana Yesu umetupa nafasi nyingine kwenda magotini pako tena Bwana kukutukuza. Lakini pia umetupa nafasi kwamba twende tukalitumikie kusudi lako, na mioyo yetu ina shauku kubwa ya kulitumikia kusudi lako Bwana. Basi Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba neema yako Bwana ikawe pamoja nasi. Tunaomba mkono wako wenye nguvu Baba ukawe pamoja nasi. Roho Mtakatifu, ninakuomba tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza ninamshukuru Mungu aliye hai kutukirimia neema ya siku nzuri ya Ijumaa ya leo. Kama ambavyo tumekuwa tukifanya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, zimekuwa siku tatu ambazo tumekuwa tukizitumia kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa habari ya kufunga na kuomba, na Mungu amekuwa mwaminifu sana kutusaidia. Kwa hiyo nitoe wito pia kwako mpendwa mwana wa Mungu kwamba leo na kesho, kesho kutwa twende tena tukajidhabihu pamoja kwa ajili ya kufunga na kuomba kwa masaa 12, twende tukamwone Mungu akitusaidia. Kwa nikualike wewe ambaye una moyo wa kupenda kuomba, kwa sababu moja ya changamoto ambayo kanisa la Mungu la siku za mwisho leo tuna shida nayo ni watu kukosa shauku ya kuomba. Watu sio waombaji. Kwa hiyo hebu Mungu aweze kutusaidia. Mpendwa mwana wa Mungu, Ijumaa ya leo ninataka niseme kwa ufupi kabisa mambo yanayoharibu afya ya kanisa la mahali pamoja. Mambo yanayoharibu afya ya kanisa la mahali pamoja. Kitabu cha Hesabu sura 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 16, lakini pia kitabu cha Hesabu sura ya 19 ndio vitabu viwili muhimu ambavyo nitatembea navyo kwa neema ya Mungu katika somo hili ambalo Roho wa Mungu amenipa msukumo, ameweka ndani yangu nikaweza kusema pamoja nawe Ijumaa ya leo. Hesabu sura 12 na Hesabu sura 16 ndio mafungu ya msingi ambayo tutaenda kujifunza kwa habari ya tabia zinazoharibu afya ya kanisa la mahali pamoja. Kwanza kabisa, mpendwa mwana wa Mungu, Bwana Yesu hawezi kuwaacha vijana waiharibu kazi yake aliyoianzisha pale msalabani. Kwenye Hesabu sura 16 kuna story ya vijana ambao waliibuka kupingana na mtumishi wa Mungu Nabii Musa. Vijana hawa walimuibukia Musa wakamfanyia vitimbi vya hali ya juu sana. Kulikuwa na grupu la kijana anaitwa Kora ambaye alikuwa ni Mlawi. Alikusanya watu pamoja na kampani yake ya vijana mashuhuri kina Dathani, Abiramu na wengineo ambao walikuwa ni wa ukoo wa Rubeni. Hawa watu walikuwa kama 250 hivi, na walikuwa ni watu ambao, unajua kwenye jamii kuna watu ambao wana ushawishi mkubwa. Kwa hawa walikuwa na ushawishi mkubwa sana, katika makutano ya wana wa Israeli. Biblia inasema kwamba walikuwa ni watu wakuu wa mkutano, waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka dhidi ya mtumishi wa Mungu Musa, wakajikusanya kinyume kabisa na Musa na Haruni, na wakawaambia nini? Inatosha. Akamwambia huu mkutano ni mkutano mtakatifu, Mungu yupo katikati ya watu hawa. Kwa nini mnapenda kujitukuza katikati ya watu hawa? Naanza kuambia watu watubu, wajitakase. Kwa nini mnawatwisha watu mizigo? Ukumbuke kwamba Mungu alikuwa amekwisha kuwaagiza amemwagiza Haruni na Musa kwenda kuwaambia wana wa Israeli wakae vizuri, sababu kuna dhambi, na kama kuna dhambi wanapaswa kujitakasa. Kora na kundi lake la wahuni wakamwambia Musa, msiwatwishe mzigo watu, hao watu ni watakatifu na Mungu yupo katikati yao. Kwa hiyo akamwambia Musa, kwa nini mnajitukuza katikati ya mkutano wa Bwana? Musa kama unavyojua alikuwa ni mtu mpole, baba wa watu, alikuwa hana maneno mengi. Yeye aliposikia maneno haya akaanguka kifudifudi. Akamwambia Kora na wale wahuni wenzie, akamwambia kesho asubuhi Mungu ataonyesha ni akina nani walio wa kwake, nani aliye mtakatifu, nani aliyemkaribisha kwake, nani aliyemchagua aweze kumsogeza kwake. Akamwambia hivi, tafuteni vyetezo ninyi na watu wote, wekeni moto, mkaweke na uvumba juu yake mbele za Bwana kesho. Alafu akamwambia mtu ambaye Mungu atamchagua basi huyu atakuwa mtakatifu. Akawaambia hivyo. Basi Musa alipowaambia vile, akamwambia ninyi mnaona kama ni jambo dogo kwamba Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili wapate kuwakaribisha kwake. Amewapa huduma muwe mtumike madhabahuni, alafu mnaleta uhuni wa namna hii. Amewaleta muwe karibu, alafu mnataka ukuhani pia. Nyinyi si watumishi tu wa madhabahuni. Sasa Musa hakutaka kugombana sana na hawa watu. Musa akamtuma, akawaita makuhani akina Dathani na Abiramu. Walivyowaita wakakataa kuja, akamwambia sisi hatuji. Nadhani ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi ambayo iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua hapa jangwani, halafu unajitukuza wewe kwamba wewe ni mkuu kabisa juu yetu. Unaweza ukaona maneno ya watu na vijana ambayo yanaweza yakaharibu kusanyiko la watu kwa sababu ya mambo ya kijinga. Basi Musa akamwambia Kora, wewe na watu wako, hebu tuwe hapa mbele za Bwana kesho uweze kujua ni nani aliye wa Bwana. Basi Mungu akamwambia Musa, akamwambia na Haruni, akamwambia hebu jitengeni ninyi mkaondoke kati ya mkutano huu ili nipate kuangamiza mara moja. Musa akaanguka kifudifudi akasema, Mungu wa roho za wote wenye mwili, mtu mmoja akifanya dhambi unaweza ukakasirikia mkutano wote. Basi Mungu akamwambia Musa, haya, nena na mkutano, waambie ondokeni ninyi hapo karibu na maskani ya hawa watu wa kina Kora. Musa akainuka akaenda akawaambia wazee wa Israeli, akawaambia ondokeni penye hema ya watu hawa waovu, wala msiguse chochote, msije mkaangamizwa katika dhambi yao. Basi wakaondoka. Musa akawapiga mkwara, akamwambia kama Mungu amenituma niweze kufanya kazi hizi zote, na kwamba sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Akaambia kama Mungu huwa anaua watu, kifo chenu ninyi akina Kora kisiwe kifo cha kawaida. Naambia ninamwomba Mungu nchi ifunue kinywa chake iwameze wazima wazima, msiugue kama vyombo, kama namna ambavyo huwa watu wanakufa katika kifo cha kawaida.
Basi Mungu akamwambia Musa, utalishughulikia hili, utalishughulikia hili. Na mpendwa mwana wa Mungu, watu hawa walikufa kifo cha namna hiyo. Ardhi ilifumuka, wale watu wakamezwa na vitu vyao vyote, wakafa watu 250. Ilikuwa ni fundisho kubwa sana kwa wana wa Israeli. Dhamira yangu ni nini? Dhamira yangu nataka kuzungumza mambo ambayo huwa yanaharibu afya ya kanisa la mahali pamoja. Mpendwa mwana wa Mungu, Bwana Yesu hawezi akawacha vijana waharibu kazi ya Mungu. Bwana Yesu hawezi akawacha mchungaji au mama mchungaji aiharibu kazi yake aliyoingia gharama kubwa sana pale msalabani. Atamshughulikia vizuri. Nilipata kusikia jambo hili na kuliona kwa macho yangu. Mkoa wa Shinyanga kulikuwa na askofu mmoja ambaye mke wake alikuwa ni mwiba mkubwa sana kwenye huduma. Baba wa watu alimlilia Mungu sana kwa ajili ya yule mwanamke, na kwa sababu kwa miaka mingi kila wakati yule mama anarudisha nyuma huduma, baba wa watu ilimlazimu kuomba maombi magumu. Akamwambia Mungu, kama ni mapenzi yako sasa huyu mwanamke nikae naye kwenye huduma, basi mapenzi yako yatimizwe. Mpendwa mwana wa Mungu, yule mama alikufa. Yule mama alikufa na alikufa. Alikufa kabisa. Na hili lilikuwa ni fundisho kubwa sana. Mungu hawezi akaiacha kazi yake iharibiwe. Bwana Yesu hawezi kuacha wazee wa kanisa waiharibu kazi yake. Nyakati fulani, mahali fulani, wazee wa kanisa waliibuka dhidi ya mchungaji, wakamwinukia mchungaji. Mchungaji anafanya huduma, ibada ya ushirika mtakatifu ama meza ya Bwana. Wale wazee waliomuinukia walikuja wakapiga teke ile meza ya Bwana, mwili wa Kristo na damu yake ikamwagika. Unaweza ukajua kilichotokea. Mtu mmoja alikufa, walikuwa watu watatu. Mmoja alikufa hakumaliza wiki, mwingine alipatwa na kichaa, mwingine aliugua ugonjwa mbaya sana. Huyu aliyeugua ugonjwa yeye hakufanya chochote, lakini alishiriki kwenye yale masengenyo. Huyu waliyeshirikana kupiga meza ya Bwana, kupiga teke, alikufa baada ya wiki moja. Huyu mwingine aliyepiga teke, yeye alikuwa kichaa. Kila siku anakuja kanisani anazunguka huku anatamka maneno kwamba sisi ndio tuliopiga meza ya Bwana. Huyu mwingine aliugua vibaya sana mpaka alipokuja kufa. Mungu hawezi akaiacha kazi yake iharibike. Ndivyo ilivyo mpendwa mwana wa Mungu hapa katika mazingira yetu ya leo. Bwana Yesu hawezi hata siku moja kuiacha kazi yake aliyoianzisha kwa gharama kubwa ife au iharibike au iharibiwe na mtu mmoja yule. Ninamwamini Yesu Kristo, yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu huyu huyu aliyemshughulikia Kora na watu wake anaweza kushughulikia wataabishaji wa kanisa kwa jina la Yesu. Sasa kuna mambo kwenye kanisa yanafanyika aidha kwa kujua au kwa kutokujua, ambayo yanaharibu kabisa afya ya kanisa la mahali pamoja. Nitasema leo kwa sehemu. Tabia hizi hatarishi sana kwa habari ya afya na umoja katika kanisa. Mara kadhaa zimefanya kanisa limekuwa dumaa. Hivi ni vitu ambavyo havionekani kama shida kwenye kanisa, lakini huwa vinaleta kutokuwa na umoja, vinaharibu umoja, vinaharibu mshikamano, zinaharibu afya ya kanisa. Nitavisema vitu hivi. Kitu cha kwanza nitaviweka katika magrupu: umbea, uchochezi na uchonganishi. Mwanzo sura 3 mstari wa kwanza Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanadamu wote wa porini ambao Bwana Mungu aliwafanya. Nyoka akamwambia mwanamke, ati kweli Mungu alisema kamwe msile matunda ya mti wote wa bustanini? Pendo mwana wa Mungu, roho ya umbea, Mitaani wanasema ama roho ya mama pekupeku. Ni moja roho hatarishi sana kwenye mustakabali wa umoja wa kanisa. Mtu mbea huchukua maneno kutoka sehemu moja na kuyapeleka sehemu nyingine akiwa na dhamira ovu. Haijalishi maneno hayo ni ya kweli au ni ya uongo, lakini yeye dhamira yake ni ovu. Mtu mbea huja kama mtu wa maana na maneno yake matamu, kumbe anatengeneza bomu. Hii ni roho halisi ya kishetani. Unamwona hapa shetani anavyoenda kupeleka umbea na uchonganishi kwa Eva. Alibeba ujumbe sahihi, lakini namna ya kuufikisha, nia yake ovu alilazimika kuupindisha, na maskini akamnasa mama yetu Eva. Ndivyo wambea walivyo. Anakuja na jambo kana kwamba ni la maana na lenye ukweli, kumbe dhamira yake kuleta uchonganishi na kuharibu umoja. Ulimsikia mchungaji jana alivyokuwa anatoa maagizo haya. Wewe umeelewaje? Dhamira yake anataka kutengeneza uovu katikati. Anataka kutengeneza uovu. Na akimaliza hapo, huyo mtu anakaa pembeni, anawaacha ninyi mkipambana na hali zenu wakati ameshawavuruga. Watu wa namna hii mitaani wapo, ni balaa sana mitaani. Kwenye makanisa wapo, ni balaa. Kwa hiyo usifikiri wameanzia makanisani tu, hata majumbani mwao, hata mitaani mwao. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, watu wa namna hii wanapaswa kutubu. Yesu awarehemu na kuwaponya. Usipotubu utakufa katika dhambi. Kwenye kanisa wambea lazima tuwashughulikie. Lazima tuwashughulikie tunapokuwa tumedhamiria kukua kiroho na sio kukalishwa pale pale kwa maneno ya umbea na uchonganishi. Sisi hatuwezi kukubali. Wachochezi lazima tuwashughulikie kwenye kanisa. Wachonganishi lazima tuwashughulikie. Tunawashughulikiaje? Tunawashughulikia kwa namna mbili. Kwanza tunakaa nao na kuwaonya. Na kuwaonya. Sipokubali inabidi tuwasute kweli kweli. Wambea huwakuti wao wakisambaza mambo yao mitaani. Hawasambazi. Wenyewe wanasambaza wengine tu. Sasa ashukuriwe Mungu kwamba tunaweza tukawa tunayajua mambo yao na wala hatutaki kuyasema, sababu tunawapenda katika Kristo Yesu. Muda ambao unautumia kumchonganisha mwenzio, kupeleka umbea kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine, muda huo ungeweza kuutumia kuwahubiria watu Injili, ingekuwa bora sana. Watu wangeokoka, vijana wangeokoka, wamama wangeokoka, wababa wangeokoka. Mie sijuagi watu huwa wanapata muda wapi wa ziada kuanza kufanya umbea. Wengine tunatafuta hata muda wa kuomba na kuandaa mahubiri haututoshi, lakini maskini wengine hadi muda wa kupeleka umbea mitaani na uchonganisha wanao. Kila siku tunatafuta watu wa kutusaidia kuhubiri Injili nyumba kwa nyumba, watu hawaji. Tunatafuta watu kuja kwenye maombi, watu hawaji. Lakini watu wana muda wa kwenda kusambaza umbea. Yaani kwa lugha nyepesi kabisa, wambea ni wasambaza mabaya ya watu, ingawa ya kwao wameyaficha. Yesu atuponye katika jina la Yesu. Kundi lingine ni watu ambao ni wazushi na wenye kuzusha masengenyo. Tito 3 mstari wa 10 mpaka 11, Biblia inasema mtu aliye mzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya pili mkatae. Ukijua ya kuwa mtu kama huyo amepotoka tena atenda dhambi, maana amejihukumu hatia yeye mwenyewe. Mpendwa mwana wa Mungu, wazushi ni watu wanaosababisha mafarakano katikati ya watu kwa kuwasema watu vibaya. Kibibilia, mzushi ni mtu anayezusha jambo au mada ambazo lengo lake ni kuleta migawanyiko. Mtu anayezuka katikati ya kanisa na kuzusha mada ambazo anajua kabisa zitaishia kuleta migawanyiko ndani ya kanisa la Kristo, mtu huyo ni mzushi kibibilia. Kwa lugha ya Kiingereza tunamuita a divisive person. Na Biblia imetoa maelekezo juu ya watu kama hao, tuwakatae. Maana yake tusiwape nafasi. Mtu aliye mzushi, ukimwonya mara ya kwanza, ukamwonya mara ya pili, tunapaswa kumkataa. Mfano wa mada zinazoleta migawanyiko ndani ya kanisa ndio hizo Mtume Paulo anaziorodhesha kwenye Tito sura ya 3 mstari wa 9. Anasema hivi: lakini maswali ya upuuzi ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena hayana maana. Mpendwa mwana wa Mungu, kwa sababu ndani ya kanisa kuna ambao pia bado ni wachanga katika imani. Endapo wakisikia watu wanashindana, kila mmoja anajiona mjuzi, ni rahisi imani zao kudhoofika na hata kuiacha ile imani au kuegemea upande mmoja na kudharau upande mwingine. Hivyo tayari migawanyiko inakuwa imekwisha kuingia. Timotheo 2:14 inasema, wakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali uharibu wasikiao. Kuna maneno mpendwa ndani ya kanisa hayana faida, lakini watu wakisikia wanaharibikiwa tu. Kwa hiyo hatuna haja ya kuentertain, hakuna haja ya kulea ujinga wa namna hiyo. Hatuna haja, mpendwa mwana wa Mungu, vitu kama hivi tunapaswa kuvikemea, tunapaswa kuvikataa, tunapaswa kuvikemea kwa nguvu yote, ili visije vikaleta migawanyiko katikati ya kanisa la Mungu, kwa sababu mara kadhaa vitu hivi huwa vinaleta shida sana kwenye kanisa. Mahali pengine Paulo akaonya watu, akaniambia hawa watu wa namna hii wasituletee maswali na mashindano ya maneno ambayo katika hayo huwa inatoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya. Sasa mpendwa wa mwana wa Mungu, na sisi kama kanisa la mahali pamoja na kama watoto wa Mungu hatuna budi kujihadhari na uzushi. Vile vile watu ambao ni wazushi katika kanisa, baada ya kuonya mara ya kwanza na mara ya pili hawataki kubadilika, maandiko yametupa ruhusa kujiepusha nao. Tunawakataa kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwamba unaweza ukapata madhara makubwa kwa kukosa tu na kusengenya watu. Najua katika jamii ya leo kila mtu yuko huru kusema chochote, na uhuru huo wakati mwingine wanautumia vibaya na wengine wanautumia vibaya zaidi uhuru huo hata kuugusa utukufu wa Mungu. Yaani wanawasema mabaya watumishi wa Mungu bila kosa lolote. Kwenye Hesabu sura 12 unakutana na kisa cha mtumishi wa Mungu Miriam ambaye anamsema vibaya mtumishi wa Mungu Nabii Musa. Na unajua kilichotokea baada ya hapo. Mungu alimpiga ukoma mkali sana Miriam, ni mpaka pale mtumishi wa Mungu Nabii Musa alipoibuka na kwenda kumwombea, na hivyo akapata uponyaji. Pendo mwana wa Mungu, leo unaweza kukuta watu ni wazushi, wanaleta masengenyo. Unaweza kukuta watu mahali fulani kila siku kazi yao ni kumsengenya mchungaji wao ambaye hana kosa lolote, maskini wa Mungu. Lakini pia hata kama anakosa, kwa nini usipate nafasi ya kwenda kuongea naye? Kwa nini usipate nafasi ya kukaa naye na kumwombea? Maana muda unaotumia mpendo mwana wa Mungu kumsengenya, ungekaa naye na kumwombea, ingekuwa uponyaji mkubwa sana. Wako watu leo akionywa tu na mtumishi, naanza usengenyaji wa hali ya juu sana dhidi ya watumishi hao. Wako watu wakiona tu kuna mtu kafanikiwa kidogo katika jambo fulani, basi kazi yao inakuwa ni kumsengenya na kumsema vibaya. Masengenyo huzalisha dhambi nyingi, na masengenyo humfanya mtu kuwa mbali na Mungu. Warumi 1 mstari wa 28 mpaka 30 anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa namna nyingi, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao. Kuna kizazi cha watu ambao wanajua kutunga mabaya, asubuhi, mchana, usiku, jioni, wanatunga mabaya. Kazi yao ni kutunga mabaya. Ndugu, Mungu hatakuacha hivi hivi, atakushughulikia. Atakushughulikia kwa jina la Yesu. Atakushughulikia. Masengenyo ni ya wapagani na sio ya waenda mbinguni. Wakolosai 3:8-9 anasema, lakini sasa yawekeni mbali haya yao yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani vyenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Kama umewahi kumsengenya mtu, tubu na Roho wa Mungu akuongoze, usirudie tena kusengenya watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana, kwa sababu mpendo mwana Mungu, wakati mwingine vitu hivi bila Roho wa Mungu hatuwezi. Ninataka niombe na mtu ambaye anasikia Roho Mtakatifu kuzungumza naye kupitia somo hili. Weka mkono wako kifuani, sema, E Bwana Yesu, ninaomba unirehemu. Kwa hakika nilisengenya. Kuna wakati nilizusha mambo ya uongo. Baba, ninaomba unirehemu. Nisamehe uovu huu. Nisamehe dhambi hii. Katika jina la Yesu Kristo. Ninatubu uovu wangu Bwana. Naomba unisamehe. Takasa kwa damu yako Kristo. Roho Mtakatifu, ninahitaji msaada wako. Peke yangu siwezi. Nishike mkono, uniwezeshe katika jina la Yesu.
Amen. Subiri nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru. Wewe ni Mungu mwenye rehema, unasamehe uovu, makosa na dhambi vizazi na vizazi. Umekuwa na tabia namna hiyo, Mungu wetu. Baba, asubuhi ya leo ninaomba ututakase. Takasa watoto wako hawa vijana wa kike na wa kiume, wa baba na wa mama. Uoshe na kututakasa kwa damu yako. Tusirudi katika uchafu ambao unaharibu umoja na afya ya kanisa la Mungu. Baba yangu, ninaomba ututakase kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Na ninaomba neema yako Baba iwe juu yetu. Katika jina la Yesu, tembea nasi Ijumaa leo tunapoenda kujidhabihu, kufunga na kuomba. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba nguvu yako ikawe juu yetu, ukubali na kututangulia katika yote, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana utaenda kutusaidia katika yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Baba yangu, ninaomba Baba ikabarikiwe siku nzuri ya Ijumaa leo katika maombi yetu ambayo tunaenda kutumikia. Bwana, usituache na kutupungukia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakia baraka za Mungu. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. 0758443872. 0758443872.